Kwa hiyo vita asili yake ni uasi, na uasi ni dhidi ya mamlaka ya Mungu ambao unatokana na kampeni ya ushawishi wa kuasi mamlaka. Kwani kuna swali hapo? Tuendelee. Ngoja niwaambie. Ukitaka kujua kwamba wewe ni mwathirika wa uasi dhidi ya mamlaka, ni pale unaposikia ujumbe kama huu unaozungumzia kuasi mamlaka. Ukisikia kama kichefu kichefu hivi, unasikia wewe kibaraka wewe, wewe ni mwathirika wa uasi. Na kati ya vitu ambavyo vinazuia wasijazwe Roho Mtakatifu ni hiyo. Kiashiria kikuu cha kutokujazwa Roho Mtakatifu ni vinasaba vya uasi. Unaweza usiwe mwasi wa kusema kwa maneno au usiwe mwasi wa vitendo, lakini ndani kwa ndani umeshiba uasi. Unasubiri tu kitokee kitu na wewe utajikuta tu umeingia kwenye mkumbo. Kwa sababu ushawishi unatangulia kwanza. Narudia, uasi ndio asili ya vita. 90% ya vita, migogoro inayotokea duniani ni uasi. Haya, namalizia kipengele hicho cha asili ya vita. Zingatia, asili ya vita ni mbinguni. Waasisi wa vita ni malaika. Malaika wapi? Malaika wa shetani na malaika wa Mungu ambao wanaongozwa na Mikaeli. Vita ilipiganwa na shetani na malaika zake wakashindwa, wakatupwa wapi? Duniani. Sasa kabla sijaondoka hapo kutupwa duniani, hapo ndipo panahitajika ili ujue kuna tafsiri ambayo watu wakisoma haya maandiko wana tafsiri kwa kukasirika, sema sasa huyo Mungu naye kwa nini akaruhusu watupwe duniani? Sasa anasema kila anayeuliza anayejiuliza mtazamo alionao anadhani kwamba uasi huu ulifanyika wakati binadamu wako duniani. Ile nadharia nyingine. Lakini nadharia ya kwanza, uasi wa mbinguni ulifanyika hata kabla ya binadamu hawajaumbwa. Na ukisoma Ezekieli utagundua kwamba huyo Lucifer duniani ilikuwa ndio mahali anakaa, ikiwa ni dunia tofauti iliyopambwa na madini ya hali ya juu kwenye bustani ya Edeni. Okay, hilo ni somo jingine huko mbele ya safari. Nachozungumzia ni kwamba Lucifer, malaika, shetani walitupwa duniani kabla binadamu hawajafanya nini? Hawajaumbwa, hawajakuwepo. Lakini walipotupwa duniani, si kwamba duniani palikuwa salama, ndio ulitokea uharibifu. Dunia ikapoteza sura yake kwa sababu ya vita iliyokuwa imetokea. Ndipo unaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa pili, Mungu akaamua kufanya matengenezo mapya ya dunia. Ni uumbaji wa matengenezo mapya. Hiyo ni tafsiri mojawapo katika nadharia za tafsiri. Na kuna nadharia nyingine ambazo ni tofauti na hizo. Sasa mimi nakupa tu mwelekeo ili upate ufahamu wa kujipanga vizuri kisaikolojia, usianze kugombana na Mungu kwamba Mungu hakutenda haki. Mungu aliposema na tufanye mtu kwa mfano wetu kwa sura yetu, ndio maana alitengeneza mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kwa sababu mabaya yalikwisha kuwepo, uasi ulikwisha kuwepo. Lengo la mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni kwa ajili ya kumkinga binadamu asishiriki uasi uliokwisha kufanyika kabla ya kuumbwa kwake. Taondoka hapo, nimeandika kitabu kuhusu uasi katika Biblia. Ukitaka utapata habari zote kuhusu uasi. Hapa nataja tu kwa muhtasari. Sasa tuje kwenye habari za majeshi. Tuko kwenye habari za asili ya vita. Tuje kwenye habari za majeshi. Majeshi ya Mungu na majeshi ya Shetani. Kwa sababu yale maandiko ya kwanza yametaja, hapa tu nadokeza kwa baadhi ya maandiko machache, alafu tusogee kwenye upande wa kipengele kinachofuata kuhusu silaha. Andiko linalothibitisha juu ya malaika wa Mungu kama majeshi ya Mungu ni katika Zaburi 91 mstari wa 11. Zaburi 91:11 nasema, kwa maana atawaagiza malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Pamoja na kwamba Shetani alifanya mapinduzi ya binadamu duniani, Mungu aliendelea kuwatetea binadamu walioendelea kukubali kuwa upande wake. Ndio maana katika Waefeso 6:12 imeandikwa, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Maana yake majeshi ya Mungu ni malaika walinzi wa binadamu wacha Mungu, na majeshi ya shetani ni malaika walioasi pamoja na shetani huko mbinguni. Na majeshi ya shetani yanashindana na binadamu ili wamuasi Mungu. Kampeni ya shetani kwa binadamu ni kumshawishi binadamu kumwasi Mungu, na majeshi ya Mungu ambayo ni malaika ni kuwalinda wacha Mungu duniani. Kwa hiyo tuko duniani tumegawanyika sehemu mbili. Kuna wa shetani, kuna wa Mungu. Wa Mungu wana walinzi wao, wa shetani wana wa kwao. Kwa shetani hakuna ulinzi, ni utumwa. Kwa shetani hakuna ulinzi, kuna utumwa. Kwa Mungu ndio kuna ulinzi na uhuru. Mwambie jirani yako, wewe uko wapi? Anasemaje? Mwambie una hakika.
Kasemaje? Ukiona anakasirika kasirika utajua hicho ni kiashiria fulani, kwa sababu ni kama unamchokoza sasa. Sasa kabla sijaondoka hapo, kuna hadithi nyingi sana za mafundisho ya uongo kuhusu malaika, na hilo nisingependa kulizungumza sasa hapa kwa sababu litatutoa nje ya mada. Lakini nimesema huu ni utangulizi, ni muhtasari. Tutachambua vipengele hivyo Jumapili zitakazo endelea. Mimi sasa ni mmoja wa majemadari wa vita na ninakuita kambini kwa ajili ya mazoezi. Nje ya hapo utakuwa mateka tu. Na mara nyingi ukijikuta tu mambo ya Mungu kwako yanakuwa mazito sana, hicho ni kiashiria cha kuwa mateka. Mambo mengine ya kawaida husinzii, ya kawaida husikii uvivu, ya kawaida. Lakini akija ya Mungu ya kuomba, ya kufunga, ya kuja kwenye ibada, hicho ni kiashiria. Na sio kwamba nakutisha au nakuogopesha. Nakueleza kwa sababu tutakapokwenda kwenye silaha ndio utajua sasa hivi tuko kwenye majeshi. Sisi hatuamuru majeshi yatulinde. Majeshi yanaamriwa kutulinda tunapomtii Kristo katika neno lake. Narudia tena. Sisi hatuyaamuru majeshi yatulinde. Kwanza kwanza unayajua. Wao malaika sijui tulinde, malaika anakuagiza, unamwagiza malaika wewe nani? Wewe unamwagiza malaika wakati hata unachomwagiza hujui maana yake ni nini. Unamwagiza ili iweje? Unamwagiza nini? Unajua nini? Wao wanatekeleza amri kwa yule ambaye wako chini yake, itifaki ya mamlaka. Tunapoomba katika roho, hiyo itakuwa ni somo la jioni, lakini nakudokezea tu kwa haraka. Tunapoomba katika roho ya Roho Mtakatifu, pale tunawasiliana na mamlaka iliyo juu. Sasa ile mamlaka iliyo juu, Roho Mtakatifu akiwasilisha hoja, ndio sasa huyo ambaye majeshi yako chini yake anayaamuru yachukue hatua, kwa sababu Roho Mtakatifu ametoa taarifa nini kifanyike kwa ajili yako. Hilo somo litafanyika huko mbele, lakini hapa nataka nizungumze kwamba ukisikia tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, maana yake tunalindwa na malaika. Na malaika wa kutulinda ni wengi kuliko wanaoshindana na sisi. Umeelewa? Kuna theluthi mbili za malaika waliobakia wapi? Mbinguni, ambao ni matrilioni ya matrilioni ya malaika. Yaani unaweza ukajikuta tu kulingana na viwango ambavyo unahitaji ulinzi. Kila mtu anahitaji ulinzi kulingana na alivyo hatari katika ufalme wa giza. Kama wewe sio hatari kwenye ufalme wa giza, una malaika tu mmoja tu anayekuangalia unavyolala usingizi, unavyoamka, unavyofanya upuuzi usiku, unavyofanya nini, anasikitika tu basi. Lakini ni kwamba unamhuzunisha malaika.
Lakini kama wewe ni chombo cha Mungu ambaye umejaa Roho na unafanya huduma zinazoharibu ufalme wa shetani, maana yake unakuwa na kikosi maalum.